Karibuni katika banda letu la Shirika la Mawasiliano Tanzania katika maonesho haya ya 48 ya kimataifa ya biashara almaarufu Sabasaba. Sisi tuko hapa kama Shirika la Mawasiliano Tanzania. Kwanza kabisa tumekuja kukutana na wateja wetu ana kwa ana, lakini pia tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu kazi na majukumu ya shirika hili la mawasiliano kwa wananchi, lakini vile vile kuonesha ni mambo gani tunayafanya kama Shirika la Mawasiliano Tanzania. Ukiangalia tumekuja na mambo mbalimbali, lakini kikubwa zaidi tumekuja na huduma ya fiber mlangoni kwako, ambapo huduma hii ni kwa ajili ya wateja wetu wote bila kujali ni nani. Wewe ukihitaji huduma hii unaipata kuanzia ngazi ya familia, lakini vile vile ukiwa na ofisi yako tunaweza kukupatia huduma hii. Huduma hii imekuja kama ni suluhisho la bei ya vifurushi, maana tunatambua vifurushi vinaisha kwa haraka na vikiisha unalazimika kununua tena. Basi ukiwa na huduma hii ya fiber mlangoni kwako, hiyo inabaki kuwa ndoto na historia. Ukiifunga nyumbani inakuwezesha yule mwenye simu, kijana wako, baba, mama, kila mwanafamilia kutumia huduma hii. Huduma hii inaanza kwa gharama ya shilingi 55,000 mpaka shilingi 200,000. Hii ni kulingana na wewe mahitaji ulionayo, lakini mnaitumia mwezi mzima bila kukatika, bila kuisha. Unatumia kama unavyotaka mpaka mwezi utakapoisha, unaweza ukarichaji tena. Kuipata huduma hii unaipata kupitia kwenye website yetu www.ttcl.co.tz. Ukiingia kule utakutana na fomu, utaijaza na kisha sisi tunapokea taarifa zako, na baada ya hapo tunakufata nyumbani kwako ama ofisini kwako, tunafanya survey. Tukishafanya survey, basi miundombinu inajengwa, na ikisha kujengwa tayari unafungiwa huduma nyumbani ama kwenye ofisi yako, na moja kwa moja unaanza kufurahia huduma ya internet. Mbali na huduma hii, tumekuja na huduma nyingine ambayo itakuwa ni huduma kabambe kwa ajili ya wafanyakazi, wafanyabiashara, waandishi wa habari ama mtu yeyote ambaye anafanya shughuli zake, lakini anaweza akawa nje ya ofisi au ndani ya ofisi, anaona hakuna utulivu, anaweza akatumia huduma yetu hii ambayo inaitwa T-CAFE. Huduma hii ya T-CAFE, wewe mtumiaji ambaye tunakulenga mteja wetu, utafika katika eneo ambalo tutakuwa tumeliandaa, na hapa kwenye maonesho haya ya Sabasaba huduma hii ipo. Unafika na kompyuta yako au simu yako, unafanya kazi zako, ukimaliza unatuma mahali husika, unakuwa umemaliza, unalipia kidogo, lakini kwa hapa Sabasaba ni free. Waandishi wa habari wanaenjoy kwa kweli katika kipindi hiki cha msimu huu wa Sabasaba, wanakuja wanafanya shughuli zao, wanatuma kazi zao kwa wakati kwenye vyombo vyao vya habari. Kwa kweli ni huduma nzuri na tunatarajia itakwenda kuleta mapinduzi makubwa katika maeneo tofauti tofauti nchi nzima. Mbali na hilo, tunayo huduma nyingine ambayo tumekuja nayo hapa, ni huduma ya call center. Huduma hii ni kwa ajili ya wateja wote ambao wanahudumia watu wengine, tuseme ni taasisi, kampuni, wafanyabiashara ambao wanatamani kuinteract pamoja na wateja wao kupitia simu, lakini huduma yetu inaenda mbali zaidi nje ya simu. Unaweza ukapata Snapchat, ukapata WhatsApp, ukawa una interact na wateja wako, wakapata kujua na kukuuliza maswali ama kutaka ufafanuzi wa kitu chochote na ukawajibu papo kwa hapo. Huduma hii tunayo hapa Sabasaba, ukifika unaipata. Na tumekuja pia na kuonyesha kwamba tumekuja na mlima Kilimanjaro hapa Sabasaba, tuko nao hapa. Tunao, unauona mbashara kutoka Kilimanjaro, lakini huko hapa hapa Dar es Salaam ambapo moja kwa moja unautizama, unapanda nasi kuanzia Malangu Gate, unapanda unapanda mpaka unafika Uhuru Peak hapa hapa Sabasaba. Hivyo basi tunawakaribisha mje kwenye banda letu mkajionee mambo mengi ambayo tumekuja nayo katika msimu huu wa Sabasaba wa 48. Lakini zaidi sana tunayo huduma yetu ya T-Pesa, na kwa T-Pesa tumekuja na kitu kizuri zaidi kwako wewe mtazamaji na mteja wetu ambaye unataka kujiunga na akaunti ya T-Pesa lakini hauna line ya TTCL. Hii inaitwa akaunti pepe. Akaunti pepe hii inakuwezesha wewe mtazamaji na mteja wetu kuwa na akaunti ya T-Pesa bila ya kuwa na line ya TTCL. Ukiwa na akaunti hii ya akaunti pepe ya T-Pesa, una uwezo wa kununua muda wa maongezi, lakini kulipia bili mbalimbali, kununua vifurushi, lakini kumtumia rafiki, ndugu na jamaa pesa bila kuwa na line ya TTCL. Mimi niwakaribishe sana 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 kwenye banda letu, mje muone tulichowaletea, mje mpate taarifa ya mambo mbalimbali, tuwape taarifa jinsi gani tulivyokwisha kuutandaza mkongo wa taifa katika maeneo mbalimbali, na mpaka sasa takriban wilaya 98 zimeshaunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano. Huduma hizi si tu kwamba zinaishia hapa Sabasaba. Wewe uliyeko mkoani ukifika katika maduka yetu yote yaliyosambaa nchi nzima utakutana na hizi huduma, utahudumiwa, na ukitaka zaidi kupata maswali na ufafanuzi, tunazo akaunti zetu za social media ambapo unaweza ukaandika chochote na ukajibiwa kwa wakati. Tunayo Instagram, tunayo Facebook, lakini tunayo X ambayo zamani ilikuwa Twitter, lakini tunayo pia YouTube. Ukiingia huko unaweza ukapata taarifa mbalimbali na ukapata ufafanuzi. Ukiuliza jambo lolote unajibiwa kwa wakati. Karibuni sana kwenye maonyesho ya 48 ya Sabasaba hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.